Huo muda nilikaa kwanza, wamenizunguka, nikaa nimekaa hivi naangalia, yani sioni mbele yani. Wale maskari wakaja wakawa wanazozana wenyewe kwa wenyewe, akashuka kiongozi wao mmoja, anakuja hivi anatembea hivi huku anavuta fegi, akanifuata, akaniongelesha Kikongo, mimi simuelewi, namwangalia. Akaniambia siku nyingine ukija huku kuwa makini. Alafu sasa mtu anaongea na kuvutia sigara, yani anavuta sigara alafu anakuelekea moshi wewe mwenyewe usoni.
Da.
Umeelewa?
Mm.
Wakanyanyuka wakatoka. Kuna mama polisi pale akaniambia, mwanangu pole, ingia kwenye gari, washa gari, usije wakaniambia usije uka wanaongea wenyewe Kikongo kwamba usije ukashindwa kubulula motokaa.
Sijui ukashindwa kuendesha gari. Okay.
Ko mimi nikaa hata ile nguvu ya kupanda kwenye gari sina.
Na mkongoto uliochezea sio mchezo.
Nikaa nimekaa kwanza, nilipiga kelele moja hiyo. Nililia siku ile.
Da. Pole sana.
Nacheka kama mazuri. Nililia. Nikaa kila nikijitahidi kusimama nashindwa kwa sababu walikuwa wananipiga na vile miguuni.
Da.
Nikasimama, nikaa kila najitahidi kusimama, nikauka nikaa najikokota, nashikilia tairi ya gari pale, nikashikilia zile ngazi kondo, nikaa napanda. Panda nikapanda kwenye gari. Kila nikikanyaga clutch miguu inaniuma.
Mguu
Nikakaa kama robo saa tena nzima pale, kama lisaa zima nimekaa. Kanywa kwa kunywa maji, kunywa maji.
unalia.
Sasa huo muda sasa simu sasa ndo zinaita. Inakata huyu inaingia huyu, inakata huku inaingia huku, baada ya tukio kuisha. Nikaa napokea sasa simu za watu. Vipi? Nikaa napokea video call naambiwa amenipiga. Umepigwa na akina nani? Kuna mdada mmoja anaitwa Najma, dada wa Kwikwi. Mara nyingi yeye ndo ananielekezaga, mdogo wangu fanya hiki. Hiki, anaendesha kampuni ya Kwikwi. Nikamwambia sister amenipiga huku nalia. Ananiambia pole mdogo wangu, sijaona simu zako, nisamee bure. Yani ikabidi sasa, yani akaa anajiona kama yeye ndo mkosefu.
Ndio umesababisha kwa sababu ya kupokea simu.
Umeona? Nikamwambia sister hamna.
Imetokea.
Imeshatokea. Akaniambia hamna. Naona ni kama mimi ndo nimekosea. Nikamwambia sister hamna, ndio ishatokea. Nikampigia baba muda huo akawa hajapatikana. Yabidi niendeshe gari, wale madereva akananiambia sasa nikaa napita hivi niende nikapaki pembeni, wananiambia wewe nenda tunyoosha, usikae tena kwenye foleni. Yaani kuna kitu kilikaa hapa nitamani watukane.
Yaani wanakuonea huruma baada ya kupigwa.
Baada ya kupigwa. Yaani mtu usiniambie, yaani sikutane na yeye mtu, maana watu walijaa, wengine wakawa wanaitana kwenye magari yao mbele kule.
Mm.
Kuna mtu anapigwa huko afu dereva kike. Wakawa wamejazana madereva kibao. Kwa mtu usiniambie pole. Kilio kinaanza upya. Siniambie kwa hiyo ndio changamoto yangu kubwa. Yaani kwamba nimekuja kujifunza kwamba nikiingia Kongo, yaani kwamba mimi nikisha, yaani safari yangu kwamba nikiingia Zambia,
Mm.
natia umakini kwamba najijua kwamba katika nchi ya watu hamna kukosea.
Ndugu. Na hamna ndugu huko.
Hamna ndugu. Yaani kwamba nimekuja kujua ni kwamba ukiingia Kongo usizani utakuwa ni kwamba namuona dereva wa Tanzania pale, mimi nitakuwa natetewa.
Hata nisi.
Welcome to Samol Automotives.